Mtazamaji wa PMTV 2, karibu kwenye update za kwetu zikihusisha story mbalimbali za macelebrity wa hapa Bongo, lakini sio hapa Bongo. Kwa udhamini mkubwa wa PMBet tunakuletea hizi story. Sasa kulikuwa kuna sekeseke hivi linaendelea huko visiwa vya Zanzibar. Ilikuwa inaendelea huko visiwa vya Zanzibar ambapo mrembo na influencer wa Marekani anayejulikana kwa jina la Ashley Robinson maarufu kama Ashley Janae alifariki dunia akiwa hapa hapa vacation, yani akiwa nchini Tanzania kwenye visiwa vya Zanzibar huko Nungwi. Sasa unaambiwa Ashley alikuwa amekuja Zanzibar kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na ya kutimiza miaka 31 akiwa na mchumba wake ambaye anajulikana kwa jina la Joe McCain ambaye walikuwa wamefikia kwenye villa ya kifahari katika safari yao hiyo walikokuwa wameipanga kwa kuwa nasikia walikuwa wameanzia Arusha mpaka kuja kwenda Zanzibar. Sasa siku chache kabla ya tukio hilo, Ashley alionekana kwenye furaha sana, kama unavyojua vile analisha akiwa kwenye mbuga kule, akiwa anatembea pale, mara mpenzi wake akamfanyaje, akampropose, akamvalisha pete, lakini pia ghafla mambo yalibadilika, na kwa mujibu wa familia yake Ashley alipatikana akiwa hajitambui ndani ya chumba chake na alikimbizwa hospitalini, hospitali ya karibu, lakini ndio hivyo inavyosemekana kwa mujibu wa jeshi la polisi. Taarifa yake nitakuletea hapo baadaye kidogo kwamba alikutwa amejinyonga. Sasa walipothibitisha amefariki muda mfupi baadaye, lakini sasa wa Marekani wameanza kujudge sana kupitia mitandao ya kijamii na vitu kama vile, wakisema kwamba kimetokea nini na nini, kwamba walikuwa wanataka justice for Ashley. Sasa na mrembo huyu unasikia kwamba yeye na huyo mchumba wake walikuwa hawajawahi kugombana na wanaonekana wana mapenzi tele. Hata ukipita kwenye peji ya mrembo huyu ambaye ni influencer pia utaweza kuona jinsi alivyoposti picha akiwa na huyo mpenzi wake ambaye alikuwa anataka kuzaa naye na vitu kama hivyo. Na ujumbe wa familia yenyewe inasema kuwa bado wana maswali mengi, lakini wanaamini kwamba Zanzibar itawasaidia kuweka uchunguzi uwe wa wazi na wa kweli. Lakini pia ukiangalia hata posti yake ya mwisho mtandaoni ilimuonyesha akiwa anafurahia maisha, akiwa na furaha kubwa bila kujua kilichokuwa kinafuata. Kifo chake kimeacha huzuni kubwa sana kwa familia, marafiki, mashabiki zake duniani na vitu kama hivyo. Sasa pia lakini tumeweza kupata story inayohusiana, yani taarifa ya mbele inayohusiana na hilo tukio lililotokea kwamba mahojiano yaliyofanyika na chombo kimoja hivi cha habari kimesema kwamba Ashley alikutwa akiwa amejinyonga. Yani huyu mrembo alikuwa amekutwa akiwa amejinyonga na mhudumu wa hotelini kwamba katika hicho chumba chake. Sasa na pia nikinukuu hapa akisema kwamba ni kama siku mbili hivi huko Nungwi alikuta amejitundika mhudumu wa hotelini. Baada ya kumuona hivyo aliita alarm na kukimbizwa hospitali, lakini mwili bado upo Zanzibar. Kama sio jana basi leo utakuja kufanyiwa uchunguzi. Kamanda wa polisi Kaskazini Unguja. Lakini pia kamanda huyo pia amesema kuwa mchumba wa Ashley huyo John McCann ambaye walikuwa naye safarini, walikuwa wanaenjoy yani huko, wameshindwa kumkamata. Yani sio kwamba wameshindwa, yani hawajamkamata kwa kuwa hakuwepo chumbani wakati Ashley amekutwa amejinyonga, lakini uchunguzi pia unaendelea. Sasa na kulingana na mitandao ya kijamii, Ashley alichumbiwa hivi karibuni kama nilivyokuambia na huyo mchumba wake, lakini pia tunasikia kwamba sio kwamba ndo mpenzi wake wa kwanza wala nini. Kwa hiyo hebu tuendelee kusubiri tuone kitu gani kinachofuata. Historia ya huyu dada imeanzia huko kwamba alianza kufurahia, lakini mwisho wa siku mauti yalimkuta akiwa tayari amesema kwamba yuko tayari kuanza safari yake ambayo alikuwa ameipambania na ana wish kila siku, yani anaiota kila siku, ndo alikuwa tayari kwamba atachumbiwa, lakini pia atazaa watoto wake ambao wana asili ya kizungu, yani kama machotara na vitu kama vile, lakini ndo mauti umemkuta. Hii ni PMTV 2. Updates zaidi zitakuja hapa hapa kwa kuwa bado tunaendelea kufuatilia ili sakata kwa ukaribu kabisa. Jina langu ni Teddy Allen, asante mpaka wakati mwingine. Bofya alama ya kengele hapo ili notification zote zinapokuwa zinaingia. Kama umesubscribe basi hiyo ndo inakuwa starehe yako ya kwanza, lakini pia share, like uwezavyo kwa kuwa Una show love. Yes, wasema una show love. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.